Utakuwa msaidizi wangu wa pili. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Ba, tambua sifa za msemaji kulingana na dondoo hili. Cha, chambua mbinu za kimtindo kwenye dondoo hili. Muktadha wa dondoo hili, haya ni maneno ya Mangwasha, alikuwa anajisemea, alikuwa kanisani baada ya kuchomekewa kwa nyumba zao, na hivyo akawa amewachukua watoto wake ili wafiche. Tunaambiwa katika huo ukurasa wa 5 katika Nguu za Jadi. Baada ya wao kuingia, aliushindika mlango huku akisaidiwa na wanawe. Alisukuma meza kubwa iliyokuwa mle hadi kwenye mlango. Alihisi bado mlango huo ungesukumwa kwa urahisi, na hivyo alikusanya viti vyote vilivyokuwemo na kuviweka kimoja baada ya kingine juu ya ile meza. Alitandika kanga sakafuni akawaambia wanawe wapumzike pale, yeye angethubutu kulala. Alikaa macho. Karibu naye aliweka ubao mfupi uliokuwa mle. Huo angeutumia kujikinga na adui yeyote. Ubao huo utakuwa msaidizi wangu wa pili. Wa kwanza ni Mungu, alitamka kwa sauti ya chini. Sasa wakitaka kunimaliza waingie humu, ni waombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o hata kwa upanga. Hivyo tunaona kiini ni kwamba mmewe alikuwa hakuwepo karibu, lakini walikuwa wamesha tayari kuhamia pale kanisani baada ya kuchomekewa makazi. Hivyo anachukua wanawe pale kwa usiku kulala. Sifa za msemaji. Sifa za msemaji kulingana na dondoo hili, msemaji ni Mangwasha. Mwanzo tunamuona kama mwenye woga. Anaamua kwanza, wamefunga mlango na wanawe, tena ameweka meza, ameweka viti, bado hajatosheka. Ameamua kutumia ubao. Alafu pia tunamuona akiwa mwenye pendo la dhati. Ana pendo la dhati kwa wanawe pale anapotandika kanga sakafuni na kuambia wanawe wapumzike, na yeye hadhubutu kulala. Hivyo tunamuona kama pia mwajibikaji, anakaa macho ili kuwalinda wanawe. Pia tunamuona akiwa na msimamo thabiti. Anasema humu sitoki ng'o hata kwa upanga. Pia anasema sasa wakitaka kunimaliza waingie humu, niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Pia tunamuona kama mcha Mungu anaposema niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Pia pale anaposema kwamba ule ubao ungekuwa msaidizi wake wa pili, wa kwanza akiwa ni Mungu. Chambua mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Ubao unatumiwa kama taashira kwa sababu ungetumiwa kama kifaa cha kujikinga na adui yeyote. Pili, kuna tashhisi. Ubao umepewa sifa za binadamu. Pia kuna uzungumzi nafsia. Ubao huu utakuwa msaidizi wangu wa pili. Hapa tunaona Mangwasha anajiongelesha. Pia tunaona Ritifaa anaongelesha ubao. Pia kuna Uwili, mlinzi wa pili, Kinaya. Kumbuka ule ubao ulikuwa mfupi, lakini anaona kwamba huo utakuwa mlinzi wake au msaidizi wa pili. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Kerubo.
Please don't forget to subscribe, share and like. Also comment on anything that you want me to show you.